Mtu aliyezaliwa na karama ya uongozi na aliyekuwa na maono ya mbali,
Ukimwona ni wa kawaida, mcheshi, mlezi, hakufanyi ukamwogopa.
aliyeweza kugusa nyoyo za wengi kwa utashi wake.
Anaweza akamstudy mtu mara moja tu akasema, "Ah, huyu bogus tu."
Mtu huyu kwa umri huu ambao nimeufikia leo, nikimwangalia naona kama hakuwa mtu wa kawaida kawaida hivi.
Hakuwa mtu wa ajabu, ila ni nini? Huruma ya Mungu, mkao wenyewe alivyokuwa amekaa, labda zile misa tulizokuwa kila siku, mengine yalikuwa yanatendeka kimuujiza tu.
Shujaa aliyekuwa mstari wa mbele kwenye ukombozi wa nchi na Afrika kwa ujumla.
Hakufanya kisirisiri wagombane na wakoloni, na ndio maana tulipata uhuru wetu kwa amani. Uzalendo wake haukuwa kwa ajili ya Tanzania, Tanganyika tu, ilikuwa kwa Afrika nzima. Alipenda nchi ya Afrika yote iwe huru.
Je, shujaa huyu ni nani? Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama kilichopo katika wilaya ya Musoma mkoani Mara.
Hapa ndipo alipozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Eneo hili ndio ilikuwepo nyumba ya mamake. Kwa mila ya desturi za Wazanaki, mtoto alikuwa akizaliwa, kitovu kilikuwa kinachimbiwa katikati ya nyumba ya mamake. Na katika
Alikuwa mmoja kati ya watoto 26 wa Mzee Nyerere Burito, chief wa kabila la Wazanaki. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12, aliingia shule akitembea kilomita 30 kutoka kijijini kwao hadi Musoma. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Mwisenge iliyoko katika manispaa ya Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki kutoka Tabora. Akiwa na umri wa miaka 20, alibatizwa kuwa Mkristo Mkatoliki. Alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi na maarifa tangu akiwa shuleni. Baada ya kumaliza masomo yake katika shule ya wamisionari, mapadri walimuona kama mtu mwenye maarifa mengi sana na wakamsaidia kusoma ualimu huko Makerere, Kampala, Uganda, kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945, na baada ya kuhitimu ndipo jina la Mwalimu Julius Nyerere likaanza kuota mizizi. Akiwa mwanafunzi chuoni hapo, alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia alijihusisha na tawi la Tanganyika African Association au TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu, alirudi Tabora na kufundisha katika shule ya St. Mary's, na mwaka 1949 alipata ufadhili wa masomo, yani scholarship, wa kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko Uskoti, Uingereza, na akasoma Masters of Arts ya historia na uchumi, akiwa ni miongoni mwa Watanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na miongoni mwa wachache kabisa waliowahi kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Mwalimu Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis ambayo sasa hivi inajulikana kama Pugu Sekondari iliyo karibu na jiji la Dar es Salaam.
Mimi nilimfahamu nikiwa mtoto mdogo, nikiwa nasoma primary school. Nilikuwa mtoto wa miaka 12 hivi, niko primary school. Mwaka 52 ndiye amerudi kutoka Uingereza kwenye masomo. Sasa katika kipindi hicho alikuwa anapumzika nyumbani kwao pale Butiama. Kaka yake Chifu Wanzage alikuwa ni rafiki ya chifu wetu Makongoro. Kwa hiyo Chifu Makongoro akamkaribisha Mwalimu kuja kupumzika katika chiefdom yake.
Kama mnavyosikia historia kwamba kuna Mwitongo. Mwitongo maana yake ni hame.
Kwa hiyo baba yao alipofariki, pale walipokuwa wanaishi, ambapo ndipo anapoishi Mwalimu, walihama kabisa familia nzima. Kwa hiyo makao yakahamia kwa Chifu Wanzagi, na watoto wa Chifu Nyerere akiwemo Mwalimu wote wakahamia kwa Chifu Wanzagi. Na ndiyo sababu tunaona mji mdogo wa Mwalimu uko jirani hapa. Hadi ameanza harakati za kudai uhuru akiwa mwanasiasa, basi akawa akitokea katika maeneo haya, yani akiwa mikononi mwa Chifu Wanzagi.
Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alikibadilisha chama cha TAA kuwa chama cha Tanganyika African National Union ama TANU, ambacho kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA, akizidi kujiimarisha katika safari yake ya kisiasa akiwa na malengo ya kuikomboa iliyokuwa Tanganyika kutoka kwa wakoloni ili ijitawale yenyewe.
Mbinu moja, mkakati mmoja wa Mwalimu ulikuwa ni umoja. Kwa hiyo hata ukiona chama alichoanzisha cha TANU alikianzisha, kinasema binadamu wote ni sawa, lakini vile vile alipenda kushirikisha makundi yote, wakati huo yote, wanawake, vijana, wafanyakazi, watu wa vyuo vikuu, machifu, wazee, aliwaorodhesha. Kwa hiyo tangu mwanzo alifanya kazi na makundi hayo. Sasa ilikuwa makubwa, bila shaka alifanya kazi na wala aliowafahamu katika makundi hayo. Utakumbuka baadaye alianzisha makundi haya, vijana, jumuiya ya vijana ilianzishwa, jumuiya ya wanawake ilianzishwa. Alifanya kazi kwa karibu sana na wakina mzee Kawawa kwenye shirikisho la wafanyakazi. Na Mwalimu alikuwa mpenzi wa wasomi.
Mwalimu alikuwa na akili nyingi, na ndio maana aliweza kuungana na wale wenzake wataa, wakaweza kuorganize mambo mengi na mpaka ilivyokuwa TANU. Alikuwa na akili nyingi. Pili, naweza kusema ni mtu ambaye alijaliwa kuwa na hekima kubwa sana, mtu aliyeweza kuzungumza na kukaa na watu ambao ni wa level yake, wasome na wasiosoma, maana mle kwenye TANU walikuweko na wasiosoma.
Smith alimuita Mwalimu an evil genius. An evil genius. Mtu alikuwa na uwezo mkubwa sana, anajua mambo mengi na anapangua. Wakipanga anapangua. Kwa nini? Alikuwa anafuatilia sana mambo yao na alikuwa anajua, alikuwa na contacts huko South Africa na watu wengine, lakini vile vile alikuwa anasikiliza sana commentators kwenye BBC, hasa BBC na kidogo Deutsche Welle. Kila baada ya robo saa Mwalimu alikuwa na sikio kwenye radio yake. Tulikuwa tunatembea nayo, hata ukienda wapi London unayo, anasikiliza. Kwa hiyo alikuwa anafuata wale commentators, walikuwa kama ndio vile vile walimu wake, walimfundisha. Kwa hiyo wakicomment juu ya mambo hayo alijua. Kwa hiyo aliweza kupangua ya maadui na kupanga ya kwake, and hence the evil genius aliyomuona Ian Smith.
Kwa hiyo aliweza kukaa nao na akafanya nao kazi kubwa ya kuweza kukomboa nchi hii. Na chimbuko la umoja wa wanawake ni kwamba imetokana na jumuiya ya wanawake wa TANU. TANU Women Section walikuwa wakiita hivyo, na wale ndio waliokuwa wapigania uhuru na kuleta ukombozi wa nchi yetu.
Ndani ya mwaka mmoja, chama cha TANU kilikuwa tayari chama cha siasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere uliwashtua uongozi wa kikoloni na kumlazimisha kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu.
Our politics, we find that the power blocs would prefer that we choose one side and we cling to that one side. The idea that we should look at them and say, We don't understand your quarrels, or we don't want to be involved in your quarrels. This they find difficult to understand. They would rather...
Hivyo Mwalimu Nyerere alijiuzulu ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika mapigano ya uhuru. Huu ukawa kama ndio mwanzo wake rasmi katika harakati za kisiasa na ukombozi. Alizungumza kwa niaba ya TANU katika Trusteeship Council na Fourth Committee ya Umoja wa Mataifa huko New York.
These are all Tanganyikans who are binding themselves together to achieve their independence and build a Tanganyika nation. They are, whether they came from Asia or they came from Greece or they came from England, these are Tanganyika nationalists. Their rights are not rights of Europeans or rights of Africans or rights of Asians or rights of Arabs. These are rights of individual citizens of Tanganyika. And I don't see why in Tanganyika we cannot base our rights of citizenship, our duties of citizenship on loyalty to the country instead of the color of a person's skin or the texture of a person's hair. We see ourselves that this is not a problem which has started in Tanganyika. It has always been there, and if people want to build a democratic society, they can build it.
Ushirikiano mzuri aliouonyesha aliyekuwa gavana wa wakati huo Bwana Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Uwezo wake wa kimaongezi na kuunganisha watu ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji wa damu mwaka 1961.
Jubilation was unbounded in Dar es Salaam. From the final session of the Constitutional Conference came Mr. MacLeod, left, Mr. Julius Nyerere, and the Governor, Sir Richard Turnbull, after the announcement that Tanganyika would have full internal self-government next May and full independence next December the 28th.
Mwalimu Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru,
It was approaching midnight, and the ceremony in the National Stadium with a military tattoo to begin with.
Mawazo nini, mawazo hivi kweli kagiza kanaingia, bendera inateremka kweli, wanawasha taa yetu imekwisha panda. Mawazo ni hayo hayo ambayo unayo wewe sasa hivi, na mimi ya kushangaa. Ni ya kushangaa, huo ndio ukweli.
na mwaka mmoja baadaye Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika.
The new flag at the National Stadium as the Duke read a personal message from the Queen and added his own congratulations and good wishes. He then handed to Premier Nyerere the constitutional instruments.
Tumepata uhuru tukiwa ni watu ambao hatukuwa na umoja. Tulikuwa ni nchi ya makabila mengi tu, kila kabila lina mila zake, desturi zake, utamaduni wake. Alichofanya Mwalimu cha kwanza, aliondoa mambo yote yale yaliyokuwa yanatugawanya. Tulikuwa na ukabila, akauondoa, hata machifu wakatoka. Tulikuwa na tofauti zetu za kidini, akaondoa, na akatafuta njia zaidi ya kutuunganisha. Yeye na wenzake wakasema lugha yetu itakuwa Kiswahili. Na kutokana na hayo mambo aliyofanya, ndio ikawa msingi wa kujenga umoja katika nchi hii, kujenga mshikamano na kuweka msingi wa amani.
Sasa na nini, mwenge ni nini? Mimi nilipokwenda pale bado nilikuwa ni nini, mawazo yale yale, nasema sasa hii ndiyo shabaha ya mwenge. Tuwashe mwenge kwenye mlima Kilimanjaro, umulike, ulete na mema, matumaini, upendo na nini, hiyo yote. Uhuru wa bendera tumepata. Sasa uhuru huu wa kujitegemea ni nini? Alikuwa mshawishi, analeta watu pamoja. Wote hatukuwa na chakula. Wote hatukuwa na chakula. Sasa pale mnachopata mnakula pamoja. Mpaka hata nguo ni kama tulikuwa tunashare kwa pamoja.
Sisi tumepata kale kaduka. Sasa mzee tukakaa Ndanda Street, marehemu John Rupia akatupa nyumba yake, alikuwa ahamie. Tukakaa pale. Tulipotoka kule tukaenda kwenye nini? Tukaenda kwenye Magomeni kule maduka ya serikali, maduka 6 tukakaa hapo. Sasa wote, sasa uende nyumbani, hii nafasi yako hii ya kuangalia watoto na nini, na sio watoto na jiko kwa jumla. Hili jiko lenu wenyewe binafsi na jiko la wote la pamoja la kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nabaki pale, nauza kaduka, naangalia watoto na baadaye tukaongezeka. Marehemu Joseph akaleta miundombinu ya nini hii ya kuuza nini hii mafuta ya taa.
Pia Mwalimu Nyerere alianzisha Azimio la Arusha lililosisitiza siasa ya ujamaa na kujitegemea na kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo mpaka sasa inaenzi jitihada zake na za waasisi wa mataifa mengine ya jirani kama vile aliyekuwa muasisi wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta.
Jitihada yangu ilikuwa ni kushawishi nchi za Afrika Mashariki zote, Kenya, Uganda na Tanganyika na Zanzibar, tuungane tuwe nchi moja. Siku hizo jitihada zangu ni hizo. Kwa hiyo wakati yanafanyika mapinduzi ya Zanzibar, nilikuwa nimo kati kati ya mazungumzo na Kenyatta na Obote juu ya kuona kama nchi zetu zinaweza zikaungana zikawa nchi moja. Ni tangu kabla ya uhuru wa Tanzania, Tanganyika kupatikana mpaka leo. Naamini basi historia imetufikisha hapa tulipo leo. Najiita Mtanganyika. I would prefer to call myself an African kama Afrika ingekuwa yote iko pamoja, au angalau an East African.
Kutokana na kwamba baada ya kupata uhuru sisi Tanganyika, uliona harakati zake, hakupumzika. Alisema, mimi sina raha ya kuona kwamba sisi tumepata uhuru wakati wenzetu wote waliotuzunguka na Afrika, bara la Afrika halijapata uhuru. Mimi ninafikiri ndio ulikuwa wakati wa yeye na wenzake viongozi tuliowaheshimu wale wa miaka ya kwanza wa Afrika wakubwa, wakina Kenyatta tuseme, wakina Nkrumah, kina Sekou Toure. Yaani mwamko ukawa mkubwa sana kwa Afrika, na alitaka kuhakikisha nchi after one after another inapata uhuru, na ndio maana Tanzania ilihost wapigania uhuru wengi wa nchi nyingi.
Mwalimu Nyerere aliweza kutoa baadhi ya maeneo nchini kwa ajili ya kuweka kambi za kupigania uhuru kwa nchi za kusini mwa Afrika, na baadhi ya kambi hizo ni Mazinde Juu iliyopo Morogoro, kule Songea ambayo ilitumiwa na chama cha Frelimo na maeneo mengine.
That the liberation of the whole of Africa would be done now through a body called the Liberation Committee, to be hosted in Tanzania, Julius Mwalimu's, Nyerere Mwalimu's country. And all the freedom movements were harbored there. And the results, of course, were resounding. Africa became free. That the greatest burden of freeing Africa was borne by the one country, Tanzania, and that one, I'm saying the greatest.
Ilipofika uhuru wa nchi za kusini zilizokuwa zinatawaliwa, aliona ashirikiane na nani? Akasema lazima ashirikiane na mataifa makubwa, ingawaje wao ndio walikuwa kwa kweli maadui wa Afrika. Kwa hiyo akalazimika kwenda Marekani kwa Kennedy.
I always associate the United States with freedom.
During those days when we were struggling for our freedom and having chosen the method of peace to achieve our freedom, I used to come almost annually to the United Nations organization to plead the cause of the freedom of my country. And every time I think of the United States, I think also of the freedom of my people. As you've said, Mr. President, one part of our struggle is over, and that is the struggle to win independence from colonial rule.
Mwalimu contribute a lot, a lot from Tanzania to Komoro. First, accept the relationship with Komoro and Tanzania. Many Comorian coming here in Tanzania, Zanzibar, everywhere, married, have son, kids. So he accepted that relationship from the blood and blood and neighbors. For us, it's too important. But also accepted that we must be independent, like others' nationality in Africa. He helped the first political part of Komoro in Tanzania, give them the possibility to open a radio from Dar es Salaam, Mnazi Mmoja, and request independence of Komoro. The first part is called the Molinako. From there, the philosophy, the idea to become independent became reality of Komoro. They returned back, they continued to fight, they continued to make sensibilization, and all Comoran accepted to take our independence. Is important to mention it. But also, when we had our independence, he sent agriculture workers to help Komoro how to make agriculture in that time. He sent others butchery and facilitate the transport, the exportation of meat or cows to go to Komoro. And also Ali Soilihi, who was the president in that time, accepted political part to make one political part communist in that time. Unfortunately, Ali Soilihi is died. When he's died, political change, but we continue to have a good relation with Tanzania.
Nilichomwambia Karume ni kwamba tazama Karume, hivi sasa hivi nimo na mazungumzo, nimemwambia Obote, nimemwambia Kenyatta kwamba wao watakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Sasa na wewe nakwambia kwamba mtakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Karume akaniambia hivi hivi. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi. Waite watu wa magazeti waambie sasa hivi niko tayari. Ndio. Na naendelea kusema, na naendelea kusema, bila yeye ingekuwa hakuna Tanzania. I'm telling you the truth. Ndio. Kama si yeye hakuna Tanzania. Si wale wengine walikataa, si niliwaambia kwa nia hiyo hiyo moja. Na wakataa. So hakuna East African Federation. Lakini yeye nimemwambia ameitika hivyo hivyo. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi, waite watu magazeti. Na wewe ndio rais.
Mwalimu pia alipenda na alikuwa muumini wa uhuru na mshikamano. Mnamo Aprili 26 mwaka 1964, Mwalimu aliweza kufanikisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuundwa kwa nchi moja ya Tanzania. Bado anakumbukwa na Watanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera zake za kujali utu na ubinadamu. Pia ataendelea kukumbukwa na Waafrika kote barani hasa kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali barani Afrika kama vile Msumbiji na Afrika ya Kusini.
Harakati za ukombozi kusini mwa Afrika ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu, ilikuwa tunapambana na taifa ambalo lilikuwa na nguvu sana, Afrika Kusini, lakini pia ni taifa ambalo lilikuwa linaungwa mkono na mataifa mengi makubwa na hasa ya Ulaya ya Magharibi. Na shughuli zote zilizokuwa tunafanya zilikuwa zina hatari zake. Ilikuwa na hatari zake hata kwa nchi zile ambazo zilikuwa zinaunga mkono wakati ule. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi hata nchi, ukiacha ya kawaida haya kwamba mnaweza kunyimwa misaada katika maendeleo yenu, lakini kulikuwa na hatari wakati ule. Kule sehemu ile ilikuwa na ulinzi mkali, na wakati mwingine ilikuwa kama tukitoka hivi unapata military escort.
Mwalimu Nyerere mchango wake ulitambulika sehemu mbalimbali duniani, kupelekea kupewa tuzo kwa jitihada zake za ukombozi wa bara la Afrika. Kana kwamba haitoshi, Mwalimu Nyerere pia alipokea shahada mbalimbali za heshima kutoka vyuo mbalimbali. Katika kuhakikisha anaacha maarifa kwa vizazi vijavyo, Mwalimu Nyerere pia wakati wa uhai wake alitunga vitabu mbalimbali. Baadhi ya vitabu alivyoandika ni Freedom and Unity, yaani uhuru na umoja.
We don't have the manpower. The manpower we are using at present is borrowed manpower. We borrow from all over the world, both the money and the men. And the real problem of our country is really the manpower. And we are trying to tackle this in our 5-year development plan. But you don't train a person within 12 months. It takes a long time.
Tutamkumbuka Mwalimu kwa sera zake za kupambana na maadui watatu. Alianzisha viwanda, kuanzisha shirika la reli, barabara, madaraja, ujenzi wa mashule na taasisi nyingine za kielimu, uwekezaji katika sekta ya afya, katika sekta ya nishati na madini, hususan katika uzalishaji wa umeme.
Ndiyo naweza kusema hivi kwamba kwa misingi ile ambayo Mwalimu na wenzake waliotuachia tumeizingatia. Kama nilivyosema mambo mengi, dira yetu kama walivyoiweka, tumepiga hatua kubwa katika kipindi hiki cha miaka 60. Tumefanya maendeleo makubwa sana katika maeneo mengi. Ukiangalia ile tuliyokuwa tunasema maadui watatu, ukiona wakati sehemu kama tuseme elimu, ukiangalia elimu tuliyokuwa nayo mwaka 61, shule tulizokuwa nazo ziwe za msingi, shule za kati, shule za sekondari, zilikuwa chache sana, chache sana. Hatukuwa na vyuo vikuu. Ukiangalia sasa, elimu imepanuka sana, imepanuka, na tunaweza kusema kwa kiwango kikubwa karibu tunafanikiwa kuondoa ujinga.
Vile vile tumeweza kupiga hatua kwenye kila sekta kwa sasa, kuanzia miundombinu ya usafirishaji, barabara, huduma za afya, masuala ya umeme na kadhalika.
Sasa utaona tunajivuna kwamba Tanzania ni taifa, tunajivuna kwamba sisi tuna umoja, tuna mshikamano, tuna lugha moja ambayo tunajivunia. Hii ni kazi aliyofanya na wenzake, ndio legacy kubwa. Na utaona wote wa Tanzania siku hizi kila mmoja anasema tulinde amani yetu. Misingi ya amani hiyo ilitokana na kazi aliyofanya pamoja na wenzake.
Currently, we have 1,800 Comorian by month who are coming in Tanzania for business, for tourism, for hospital. So, Tanzania is part of our life to make a good collaboration for the two countries and follow up for our relationship between Komoro and Tanzania.
La pili, aliweka dira ya maendeleo ya nchi hii, na mpaka sasa hivi tunatumia dira hiyo.
Mwalimu aliweka mfumo mzuri wa uongozi na yeye kuwa mfano wa mfumo huo kwa kuachilia madaraka kwa amani, jambo ambalo limeiletea sifa kubwa nchi ya Tanzania, na viongozi wetu wameweza kwenda na mfumo huo na kuachilia madaraka kwa amani na utulivu. Misingi ya usawa, uhuru na umoja iliyoendelezwa na Nyerere ilitekelezwa kupitia mageuzi madhubuti ya kisiasa na kijamii nchini ambayo yaligusa sekta zote.
Kama kuna jambo lililonifurahisha ni hili la kwamba tumeweza kuachivu kupata rais mwanamke katika nchi.
Kwa kweli hili ni jambo tunalojivunia sana kwamba tuna rais mwanamke, mwanamke jasiri sana, mwanamke anaweza, na kwa nguvu zote anavyofanya kazi, anafanya kazi yake vizuri, tunamshukuru sana. Lakini mimi wakati nampongeza mwaka wa 17 wakati ameteuliwa kuwa vice president, karibu machozi nilipokuwa nampongeza alikuwa anataka kunitoka, kutokana na kueleza ile historia ya UWT walivyokuwa wana fight wanawake wapate nafasi, kwa sababu hivi vipindi vyenu ni vifupi, kama ni virefu kueleza historia kazi ya UWT ilivyokuwa inafanya ili kupromoti wanawake wapate vyeo, haikuwa kitu rahisi namna hiyo. Tunashukuru kwamba tulikuwa na rais mzuri ambaye alitushika mkono, Mwalimu alitushika mkono. Kitu kikubwa mimi ninachokiomba ni amani ambayo imedumishwa awamu zote. Wamejitahidi kuweka amani katika nchi. Amani ndio kila kitu katika maisha. Mkivunja amani, kuijenga upya amani ni kazi kubwa sana.
Binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Na taasisi yetu hii bado tunaamini hilo. Binadamu wote ni sawa, na tungependa kuwa watu wote watambue, na vijana hasa ninyi, kwamba Afrika ni moja, na tujaribu kujenga Afrika yetu iwe hivyo, iweze kuishi na kushindana na watu wengine katika dunia ya sasa.
Sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni nchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni Watanzania. Hatujakamilika.
Mwalimu Nyerere alikuwa mzalendo wa Kiafrika na mzalendo aliyeaminishwa na kushawishi kwa usawa. Tutamkumbuka baba wa taifa kwa mengi aliyoifanyia nchi hii, kuanzia mapambano ya uhuru hadi kufikia kuwa na Tanzania huru.